Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, bado tuendelea kukumbushana baadhi za adabu za kusoma Qur'an tukufu. Leo hii tukifikia 11 nasema al-imsaku anil qira'ati 'inda ghalabati an-nu'as. Muislamu hafai kusoma Qur'an tukufu, atulize. Hafai kusoma Qur'an tukufu ilhali yuko na hali ya usingizi mzito. Usingizi namlemea, alafu analazimisha kufungua mdomo na kusoma Qur'an tukufu. Hali kama ile inakatazwa, manake mtu anasinzia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha qama ahadukum min al-layli, mmoja wenyu anaposimama usiku katika swala ya sunna, fastajama al-Qur'anu ala lisani, manake Qur'an akawa hatamki inavyofaa. Naam, falam yadri ma yaqulu, mpaka anafikia kiwango ambacho kwamba haelewi anachokisema. Falyadja, mtu kama yule hawache ile swala na alale mpaka ile usingizi imuondokee. Rawahu Muslim. Muslim pokea hadithi kama hii. Wanasema lialla yughayyira karama Allahi min qalbi maanihi, huyu mtu pindi anaposoma Qur'an tukufu ilhali usingizi imemlemea, huenda akabadilisha maana za Qur'an tukufu, wa tahrifi kalimatihi, na vile vile akayatamka zile maneno kwa namna yasiyofaa, wa bima yad'u wa rubbama yad'u ala nafsihi, na huenda mtu kama yule baada ya kujiombea dua akajiombea laana. Kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kusema, Allahumma inni as'aluka ridwaka wal janna wa a'udhuka min sakhatika wan nar, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba radhi zako na vile vile janna, na vile vile najikinga kwa wewe kutokamana na makasiriko yako na vile vile moto wa Jahannam. Sasa mtu kama huyu huenda kwa kuwa usingizi umemlemea, huenda dua kama ile akabadilisha akawa anajiombea yeye aweze kuingia moto wa Jahannam, wal billah, na vile vile aweze kupishiwa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu anha anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha na'asa ahadukum fi salah, mmoja wenu anapopata hali ya kusinzia kwenye swala yake, manake ana usingizi mzito. Na hii mara mingi hutokea Ramadhan, pindi watu ambao kwamba wanafanya qiyamul layl, alafu ikifika swala alfajr, baada ya qiyamul layl pale mtu badala kupata raha usingizi, watu wanapiga mastori mpaka swala alfajr inapokimiwa, mtu anaswali ilhali anasinzia, hata jui Fatiha anasoma vipi. Haya ni makosa. Falyarqud hata yadhhab anhu naum, mtu kama yule alale mpaka ile usingizi imuondokee. Fa inna ahadakum, wenda mmoja wenyu, idha salla wa huwa na'isun, akiswali ilhali akawa anasinzia, ana usingizi mwingi umemlemea, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, huenda mtu kama huyu akawa anadhania kwamba anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, amsitiri, manake amghufirie dhambi zake. Fayasubbu nafsahu, ilhali mtu kama yule huenda akawa anajitusi, anatamka maneno ya kumtusi yeye mwenyewe. Rawahu Muslim. Imam Muslim pokea hadithi kama hii. Wa fil hadith, miongoni mwa faida yanayopatikana katika hadithi kama hii, karahatu ijihadi nafsi bisalah ama bil ibada, ni mtu kuna chukizo ya mtu kujipinda kwa kiwango ambacho kwamba kisichofaa katika kufanya ibada. Ya 12, miongoni mwa adabu za Qur'an tukufu, as-sujudu inda al-mururi bi ayati sajda. Ni mtu anaposoma Qur'an tukufu akapitia zile aya ambazo kwamba ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka kwamba watu nasujudia, basi asujudu pale. Sawaun fi sala, sawa sawa atakuwa kwenye swala, naam, Au kharijaha, ama vile vile akawa haswali, akawa ametua amekaa labda mahali anasoma Qur'an tukufu. Wakadha almustami, na vile vile yule mtu ambaye kwamba amekaa anamsikiza mtu mwingine akisoma Qur'an tukufu, inapofika aya sajda, mtu kama yule nafaa asujudu, si lazima kwamba awe anasoma Qur'an tukufu. Fa fil Qur'an al-Karim, katika Qur'an tukufu 15 sajda, kunayo sehemu 15 ambazo kwamba za kusujudia. Fayusanu litali al-Qur'an, basi ni sunna kwa kauli ya wanachuoni wengi, wengine nasema kama ni lazima litali al-Qur'an, kwa yule mtu ambaye kwamba anasoma Qur'an tukufu, idha marra biha, anapopitia aya kama ile, an yasjuda, asujudu. Mfano fi akhir surati an-Najmi, katika mwisho aya mwisho kabisa katika surati an-Najmi, fi qawli ta'ala, ma inda qawlihi ta'ala, kwa lake Allah subhanahu wa ta'ala, fasjudu lillahi wa'budu, aya 62 ndio mwisho katika aya mwisho katika suratu An-Najmi. Pale utaona imechorwa kitu kama mnara vile, kitu kama mnara imechorwa pale hivyo hivyo, imechorwa hivyo vizuri tu hivi tu. Alafu pia kuangalia ile msafa zitoka Saudia, jazahumullahu khairan, utapata kama huku kando pia ile sehemu page ambayo kwamba iko blank pale katika margin, pia vile vile wamekuwekea kitu kama mswala vile. Sasa unajua kama hapa ni sehemu kama inafaa mimi ni sujudu. Wa fi akhir surati al-Alaq, na vile vile katika mwisho wa surati al-Alaq, sura inayoanza iqra bismi rabbika alladhi khalaq, fi qawlihi ta'ala, ma 'inda qawlihi ta'ala kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, aya 19. Muislamu akifika pale anasujudu ile sajida ya kawaida. Wa fi ghairiha, na katika zile sehemu zingine ambapo kwamba wakati itaturuhusu tuzitaje. Wa yustahabu an yaqula hala sujudihi. Sasa mtu anaposujudu aseme nini? Inapendekezwa mtu anaposujudu katika sajida tilawa, adhikri alwarid an nabii sallallahu alayhi wasallam, alete ile dhikri ambayo kwamba imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mapokezi yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ambayo kama tumezoea kila siku tunasoma subhana rabbiyal a'la. Hiyo pia vile vile maulama wanasema mtu anaweza kaisoma. Ama kuna dua nyingine pia ya kusujudu inasema subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Sasa mi huwa napenda kusoma hii dhikri ama mtu akisilimu namfunza kwa sababu gani? Hii dhikri moja hiyo hiyo ndio mtu atasema katika kurukuu na vile vile katika kusujudu. Sasa unapata kama mtu akisilimu inakuwa ni haraka, ukai ni rahisi, akifadhi ya kurukuu na vile vile ya kusujudu pia vile vile ni dua moja. Naam. Ama dua nyingine ya kurukuu vile vile dhul jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Naam. Sasa miongoni mwa mapokezi mengine yalipokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahumma ahtut anni biha wizran waktub li biha ajran waj'alha li 'indaka dhukhran, rawahu Tirmidhi. Anasema ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba katika hii sajida nitakusujudia wewe na kuomba iwe ni sababu ya wewe kunifutia madhambi yangu, na vile vile iwe ni sababu ya mimi kupata thawabu. Na maana thawabu manake ni kupata daraja ya juu na kupata manzila na vile vile kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ya thawabu. Naam. Waj'alha li 'indaka dhukhran, na vile vile ijalie thawabu kama ile iwe ni akiba kwako wewe ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni akiba kwamba itanifaa kesho. Kwa hivyo maashara al-ikhwa, ni muhimu Muislamu kila siku ku update ile account yake. Una update account isikae dormant, ikae iwe active. Naam. Na alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kama mambo ya khairi ni mengi sana. Hata mtu labda anapita barabara anapata mtu ametupa pale ndizi, ile ndizi mtu aichukue aitupe pale kando, anakuwa anapata nini? Thawabu na rifa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile pia inakuwa ni da'wa. Mtu anakuwa tumevaa tu kanzu yako tu, umevaa suti yako tu safi tu, lakini umeona pale kuna udhia ukachukua ukakota ukatupa kule kando. Hasa mtu anaangalia au anachukulia Uislamu na watu wengine, watu wabaya. Mtu anakuwa na jicho mbaya na mfano wake, lakini tu anapata kama tu ni watu wazuri. Hadithi nyingine, wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhi Allah subhanahu wa ta'ala zimwende, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amepokea kutoka kwa kazini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba zao walikuwa ni mandugu.
Annahu kana idha qama ila salati qal, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama katika swala anasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin, mpaka mwisho, inna salatu nusuki, mpaka mwisho. Naam, kwamba nimeelekeza uso wangu kwa yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi, hanifan, ilhali mimi si mshirikina, maanake mimi nimeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya kumpokesha na njia ya tauhid. Sasa maulama wanasema wama ana minal mushrikin, hii sentensi ni jumla muakida, ni ile tu ya kutilia mkazo ile mtu ashasema hanifan. Kwa hivyo mtu akisema ana hanafiyun, manake mimi si mshirikina. Naam. Ama mwingine anasema ni jumla atawdihia, ni kufafanua maana ya hanifan. Naam. Wa idha sajada qal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofika katika sajida alikuwa akisema Allahumma laka sajadtu, ewe Mwenyezi Mungu hakika mimi nikusujudia wewe, wabika amantu, na vile vile nimekuamini wewe, walaka aslamtu, na kwako wewe ndiyo nimejisalimisha ama nimejidhalilisha, manake nimekubali amri yako, nimekubali kufuata chochote kitokacho kwako ya Allah. Sajada wajhi lilladhi khalaqahu, uso wangu ambao kwamba ni sehemu mzuri sana kwa mwanadamu. Tunapata madada zetu wengine, mtu anachukua manukato fulani ama mafuta fulani anapaka uso, alhamdulillah ina rangi fulani ya Uarabu ama Uhindi ama Uzungu, alafu napata kama miguu ni ile rangi ya kawaida. Sasa mtu anakaa kama zebra na mfano wake. Kwa hivyo anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na uso ambao kwamba lilladhi khalaqahu, kwa yule ambao kwamba aliumba uso kama ule, wasawarahu, na akaipata shape kwamba mtu akiona anaona kama huyu ni mwanadamu anakuja, hii ni uso ya mwanadamu. Washaqa sam'ahu wa basarahu, na vile vile amejalia kwamba anayo masikizi ama masikio, na vile vile anayo nini? Anayo macho yake. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ni mbora sana kwa kuumba. Rawahu Muslim, na Muslim apokea hadithi kama hii. Wanasema kwamba sajada wajhi, kwamba wakhussa alwajhu bidhikri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusisha, alispecialize uso kwa kutaja katika hadithi kama hii, min baini a'dha'i sujud, kando na zile sehemu zingine za kusujudia ambao kama zimebakia ni sita. Mtu akisujudu sujada iliyo sawa ni asujudu na viungo visaba. Sasa Mtume akataja uso, alafu zile zingine sita kutaja. Kwa sababu gani? Li'annahu ashrafuha, kwa ajili uso ndio sehemu tukufu zaidi kwa mwanadamu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, Ibn Umar vile vile anasema kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam yaqra alaina as-surata fi sajda. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akisoma Qur'an, sura ambayo kwamba ndani yake kuna aya ya kusujudu. Fayasjudu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma anasujudu, wanasjudu, na vile vile tunasujudu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio nilisema pale mwanzo kwamba si lazima tu yule mtu ambaye kwamba anasoma Qur'an tukufu ndiye sujudu, hata yule mtu ambaye kwamba anakaa pale vile anasikiza kile kisomo aweze kusujudu. Anasema katika ile hali ya kukimbilia kusujudu, hata mayajidu ahaduna mawdi'a jabhatihi, mpaka inakuwa ni shida wakati mwingine mtu kupata ile sehemu tu ya kuweka uso wake chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile wingi wa masahaba na tazahum radhiallahu anhum waradhahum, walikuwa kikuwa wengi sana, kuna mkusanyiko mwingi na kuna msongamano sehemu anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanang'ang'ania khairi kama ile. Rawahu Muslim, Muslim ampokea hadithi kama hii. Sasa kwa hapa kuna baadhi ya mambo kidogo kidogo ambayo kwamba yanahusiana na sijida ya tilawa. Nimeona tu niyataje, kwani mtu huenda akaswali msikiti fulani, akaona mambo kwamba labda hajazoea ama mambo kwamba labda hajaambiwa, alafu labda aone kama dini mpya ama shtuke, labda aone kama ni mashia na mfano wake. Naam. Mulakhasu ahkami surati sijidati at-tilawa, baadhi ya ahkam kidogo fupifupi katika swala nzima la sijida ambapo mtu anasujudu pindi anaposoma Qur'an tukufu ama anapopita katika aya ambayo kwamba ndani yake kuna sura ambayo kwamba ndani yake kuna aya ambayo kwamba inafaa mtu asujudu. Yushtaratu li sihhati sujudi tilawa istiqbalu alqibla. Imewekwa masharti kwamba miongoni mwa sababu ama masharti Ya kusihi ile sijida tilawa mtu apate ile thawabu, istiqbalu qibla, lazima mtu awe ameelekea nini? Upande wa qibla. Wasatul aura, na vile vile lazima mtu amestiri nini? Uchi wake. Naam. Maulama wengine kama kina Mashafii na wengine wanasema kama lazima mtu awe na udhu, lakini kuna wanachuoni wanasema wala yushtaratu laha at-taharatu ala rajih min aqwali al-ilmi, wanasema kama si lazima mtu awe na udhu, kama tulivyosema wiki iliyopita kwamba mtu anaruhusiwa kusoma Qur'an tukufu kama ana nini, kama hana udhu. Naam. Kwa hivyo hali kama ile vile vile pia kwamba la yustahsan, ni kitu jambo kama angilia akilini kama mtu ameruhusiwa kusoma Qur'an tukufu ili hali kwamba hana udhu, kwamba anapofika katika aya ya kusujudu atoke aende akatawadhe, ama kama na dharura aende akatayamam, ndio hawezi kusujudu. Ni jambo ambalo kwamba baid kidogo, haingia akilini. Naam. Sujudu tilawa mustahaba ala rajih min aqwali ahli alilmi. Kusujudu katika mtu anapopita aya kusujudu si lazima kwa kauli ambayo kwamba yenye nguvu. Wa ala hadha idha lam yatamakkan min as-sujudi fala shay'a alayhi. Wanasema kwamba kutokana na haya ni kwamba mtu akikuwa katika hali ambayo kwamba hawezi kusujudu basi hana madhambi. For example, mtu anasafiri kutumia basi ama labda pikipiki, lakini amehifadhi Qur'an, si lazima ni Qur'an mzima, lakini baadhi ya sura katika Qur'an tukufu, akawa anasoma Qur'an tukufu katika hali kama ile. Sasa atasujudu vipi ndani ya gari? Naam, inakuwa ni hali ambayo ni ngumu, ijihadu nafs katika mambo kwamba hayafai. Naam, hii ndio sababu nasema kwamba kauli kama hii ni rajih, ili kusahilisha mambo ya kusoma Qur'an tukufu. Kama vile vile labda mwanamke kama kwenye hedhi ama nifas tulivyosema wakati uliopita, baadhi ya maulama wanasema kwamba atafanya imaa, atafanya tu ile kuashiria kama kusujudu vile, lakini atasujudu. Wama yafaluhu ba'dhu nasi min at-tasbih. Hii nimeona Mombasa kwamba kuna baadhi ya watu wengine wanapita katika aya sajda, wanafaa sema tasbih subhanallah wa tahmid, tahmid ni maana yake ni alhamdulillah, wa tahlil wanasema la ilaha illa Allah, wa takbir maana yake ni kusema Allahu akbar. Wanasema arba'u au thalathi maratin, labda simu za Waarabuni wanasema mara nne, lakini hapa nimeona wanasema mara tatu. Fala dalila alayhi, ni jambo ambalo kwamba halina dalili. Mtu anapopita katika aya sajda manake ni kama anaweza kusujudu sujudu, lakini kwamba subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar haina dalili ya kushikilia. Naam. Na hii nimeona kwamba kule Mombasa alhamdulillah kama kuna zile halakat watu wanasoma Qur'an tukufu, watu wanakaa round hivi. Sasa unapata kwamba wanasoma tu Qur'an kwa macho, watu kama mara nyingi hawajahifadhi Qur'an tukufu. Sasa wanasoma Qur'an tukufu, mwingine anasoma page moja moja, wanasoma page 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 page. Sasa huwa anakuwa na mmoja pale mkoma kidogo, ima amehifadhi Qur'an ama anajua kusoma Qur'an vizuri. Sasa pale mtu akikosea aya wanakuambia tu pale, na wanakuambia, alafu unasoma tu vizuri pole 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 pole. Sasa unapata mtu labda kwa mfano kama mwezi ama baada ya miezi mbili Qur'an tukufu anamaliza, unapata mtu kidogo alhamdulillah anaweza kusoma Qur'an tukufu mwenyewe, ama kama jambo kama ni nzuri. Jazahumullahu khairan. Hakuna baya wote watu kukaa katika pamoja wakawa wanasomeshana Qur'an tukufu, na kuna fadhila nyingi sana imekuja katika swala kama hilo. Vile vile yajuzu lilkhatib, hii jambo labda itakuwa ni geni. Yajuzu lilkhatib, inafaa kwa yule mwenye kutoa hutuba siku ya Ijumaa, idha marra bi ayati sajda, labda anaposoma katika hutuba yake akapita katika aya ambayo kwamba kuna kusujudu, ayanzil, si vibaya yeye kushuka chini, fayasjud, asujudu, wa yasjuda ma'ahu nas, na vile vile wale waumini wasujudu pamoja na nani? Na imam. Wa vile vile wayajuzu lahu tarku dhalik, na vile vile inafaa yeye kuacha kufanya hivyo. Naam. Miongoni mwa ahkam chache ambazo kwamba yanahusiana na sijida tilawa, la yushra'u fi sujudi tilawa takbirun. Si lazima mtu anaposujudu katika sajida tilawa alete Allahu akbar, si lazima. Naam. Kama la yushra'u ataslim ba'daha, vile vile ambapo kwamba hakuna mtu kutoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, si lazima mtu anaposoma sajida Qur'an tukufu akapitia sajida ya tilawa. Li'annahu lam yathbut dalilun fi dhalik. Kwa sababu gani? Hakuna dalili imekuja sarih moja kwa moja ikielekeza mambo kama haya.
Lakini waqad yukabbiru idha kana fi salati, lakini huenda akafanya takbira akiwa ndani ya swala. Kwa hivyo mtu akifika msikiti ama kwamba imamu msoma aya sajida, mkamshtukia imamu huyo yuko chini, mnamfuata huko huko, alafu mtajuaje kama amesharudi juu? Anaendelea kusoma Qur'an tukufu. Naam, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, alafu anasoma ile sura mkama inakuja baada yake, mtajua kabisa mnasoma moja kwa moja. Ama mswali msikiti ama kama mama anasema takbir Allahu akbar, akasujudu pale tena asema ti Allahu akbar, akarudi juu pale vile, hakuna laumu, hakuna mtu anafaa kulaumu imam kwa jambo kama lile. Naam, liumumi alhadith, anasema Sheikh Uthaymeen kwa ajili ya hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuja moja kwa moja inasema isemayo kwamba kana sallallahu alaihi wasallam yukabiru fi kulli khafdin wa raf'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya swala analeta takbira katika kila kuinama na vile vile ama kwenda chini na vile vile kurudi juu. Alikuwa hakuacha takbira hata siku moja. Hadithi imekuja general. Kwa hivyo sasa mtu hafai kusema kama eti inafaa huku na huku haifai. Labda ukisema kama haifai tupate dalili kama Mtume sallallahu alaihi wasallam iko siku aleta takbira katika sijida tilawa ama kuleta takbira, tupate dalili kama hiyo. Naam. Wa in nazala wa rafa'a duna takbirin fala malamata alayhi, qala Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Naam. Tukimalizia miongoni mwa hakam ama kama inahusiana na sijida tilawa, idha kana yatul qur'ana, pindi mtu akawa anasoma Qur'an tukufu, huwa jalisun, amekaa kwenye kiti ama amekaa chini msikitini anasoma Qur'an, kharija sala, lakini si ndani ya swala. Naam. Wa marra bisajdati tilawa, na katika ile kusoma kisomo chake akapitia aya ama kwamba inafaa asujudu ndani yake, fala yustaratu lahu an yaquma, hailazimishi kwamba asimame, liatia biha min qiyamin, kwamba ile sijda tilawa aitoe kama yeye amesimama. Kwa mfano mimi nasoma Qur'an tukufu, nimekaa hapa hivi, labda nimeelekea kibla, nasoma qala la tuti'hu wasjude waqtarib, pale pale unaenda na sujudu, alafu narudi, wala hakuna kutoa assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kwa hiyo machache, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.